Alafu andika kwamba hizi sharia zinaitwa taklifia. Hizi sharia zinaitwa nini? Taklifia. Bifakiha, utueleze kwa nini zikaitwa taklifia. Bifakiha, tueleze kwa nini zaitwa taklifia ma?
Taklifia
Kwa nini zikaitwa taklifia?
sheria kwa sababu ndio zinaleta utu wa mtu.
Nani atatupatia sababu kwa nini zikaitwa taklifia?
Kwa sababu hakuna khiari ndani yake, lazima kutekelezwa.
Jirani.
Ni za kisheria ambazo wamewekewa hao mukallaf walikuwa
Ndiyo, lakini kwa nini zikaitwa taklifia?
zinamlazimu mtu azifanye.
Mukalafu. Mukalafu, lakini ipo sababu ni kwamba hizi muna kitu, sikilizeni, muna kitu kinaitwa kulfa. Kulfa nini? Mashaka. Tupo pamoja. Ibada zipo za mashaka, na ibada kwa kawaida ya mwanadamu, tumeelewana, ni mashaka. Kivipi mashaka? Tizama enzi hizo, kila mmoja alikuwa anajifanyia analifanya nini, analotaka.
Unavyotaka
Sasa akaanza kuwekewa nini?
mipaka.
Mipaka. Hili ndilo, hili silo, hili ndilo, na nafsi imefanya nini? Imezoea yale ambao wanaosema haya sio. Tumeelewana? Watu wakajikuta wameingia kwenye mashaka. Tumeelewana? Ndio maana ikaitwa nini? Taklifia. Tupo pamoja? Kwa hiyo unachoombwa wewe daia uwalee maamuma kiasi ambacho kwamba waione ibada sio nini? Sio kulfa, sio mashaka.
Mashaka
Na imetokeza, nani atatupatia imetokeza wapi na vipi? Basi nakusaidia, imetokeza hizi nzira za Rasuli. Ibada badala ya kuwa mashaka, yani watu waichukie, ilikuwa watu waipenda. Tueleze na kivipi?
Jihadi, kutoka katika jihadi, yaani mtu yuko tayari kwamba atafariki, lakini yeye anajihisi katika ibada tayari anatekeleza amri ya Allah kwamba tokeni kwa ajili ya Allah, pigania dini ya Mwenyezi Mungu, japokuwa ni lazima tuwe mashaka.
Ni sahihi. Sasa ndio tufanye kivipi? Au toa mfano ulio hai utatuonesha wazi kwamba waliiona kwamba si mashaka.
baada ya kwamba shapata imani ya kuwatosha ndani ya nafsi zao au akida ya kutosha,
Mpo jirani, mnazungumza hapo sahihi, lakini kuna kitu
Pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akaweka viongozi wale, akaambia atakaposhindwa kukamata bendera huyu akamate huyu, atakaposhindwa huyu akamate huyu, mpaka wakashindwa wote, akawa kusema kama zaidi akamate, yani wote
Sio wakashindwa wote,
wakafariki.
wakakatwa mikono na wakauliwa, lakini hawakuona kama mashaka.
wakauliwa. Yeye Rasuli alisema aanze fulani, aanze fulani, na alianza Jafar, halafu akaja nani?
Kwanza kazi yangu ya jana ikoje? Hakuna mtu kafanya.
Mimi nimeangalia.
Ma?
Mimi nimeangalia si kama ndivyo ilivyokuwa.
Wengine je? Jamani, msinifanye hivyo.
Ustazi, sikuwahi kufanya.
Msinifanye hivyo, mjue kwamba jana nimekusomesheni kwa hali ambayo ni nzito sana. Mpaka mama aliniomba tufanye nini?
Tuache.
Tumeelewana? Sababu kishindo kilikuja ni kikubwa. Lakini nikaona mmetoka nyumbani mmeoga. Halafu mnakosa kufanya kazi niliyokupatieni. Hivyo mimi nikueleweni nini? Hebu tizameni mashaka tunayoyapata tunapokwenda kutafuta elimu yenyewe. Nikikusikilizisheni hapa sauti aliyonitumia waifu kabla ya tukio la jana, kama kuna mmoja wenu ambaye aweza, sijui kama atatokeza muone. Sikujuini vizuri, lakini nashakia. Mnajua kwamba mke wangu anaishi nchini kwa watu sasa hivi hana pasipoti. Mnajua hilo? Si nilikwambieni? Pasipoti yake imesha expire. Ni mama mzazi juzi ana mtoto mdogo. Masomo yanamsubiri. Kwa hiyo wanamuendesha puta sasa hivi. Njoo huku nenda kule, njoo huku nenda kule. Angekuwa injini kwao ingekuwa hivyo. Kilichomtoa nini?
Ilmu.
Sisi sasa tunakupatia hapa hapa, halafu upuuze, ili kukuondoshea haya mashaka wanaokwenda kuwapata watu kwa, halafu upuuze. Wallahi nisikudanganyeni, hata leo nakusomesheni hivi. Kuna siku mliwahi kunikuta hapa siku, si mnakuwa mnanikuta nipo leo, mbona mmenikuta siku? Ni muendelezo wa yale yale ya jana. Mwaelewa fika kwamba kila jioni nipo raha leo. Sikuweza kwenda raha leo mimi. Na niliposti pale grupu kwamba waniwe radhi yamenitokeza mambo bila kueleza ni mambo gani. Alafu mnafanya hivyo. Msifanye hivyo jamani. Msifanye hivyo. Tunapata tabu sana. Huko tunaishi kwa kulala njaa. Allah. Wala msije mkafikiria kule tunasoma bure. Kule hatusomi bure. Kuna watu wanatulipia. Na aliyekosa mtu wa kumlipia, tunaelewana? Alipatoa pesa mfukoni. Sababu mama mwanawe ndio yupo huko, aweza kusema wanasoma bure. Ma kule hatusomi bure. Wale walichokifanya wameenda duniani. Baada ya kwenda duniani wakawapata wafadhili. Kwa hiyo mfadhili anasema nini? Mwaka huu nitasomesha watu 500. Na mwingine anasema mwaka huu nitasomesha watu 10. Tumeelewana? Wanatoa gharama za nini? Za fee moja kwa moja. Kwa hiyo ukitokeza wewe hukubahatika kuingia, tumeelewana? Unafanya nini? Unalipa mwenyewe. Tunao Watanzania kule wanalipia. Kwa hiyo yawezekana mwanao hakuingia katika kundi la wenye kulipa, ukasema tunasoma bure. Wamtumia pesa tu za matumizi. Kila mmoja kule analipa. Ila wengi hawajui nani anawalipia. Sio wote tulio kule tuliosoma hivi hatujui nani katulipia. Lakini wenye kutoa pesa wanatoa pesa. Watanzania kabisa wanatoa pesa hivi. Kumbe mimi na mimi nisingepata wa kunilipia, ingekuwaje? Ningelipa mwenyewe. Kwa msije mkafikiria tunakuja hivi tunafanya mnafanya hivi, kwa nini mnafanya hivyo? Bi Amina na wewe.
Tusamehe mwalimu, tusamehe tu kwa sababu binadamu.
Bi Amina na wewe. Bi Amina na wewe kabisa. Na kuheshimu kwa sana Bi Amina.
Mwalimu, sikiliza mwalimu, tusamehe.
Binadamu ni sahawa sa.
Ndio nini? Unajua kwamba nakuheshimu.
Nisamehe mwalimu. Kesho tukija nitakuletea.
Msifanye hivi jamani. Watu wapo darajani kule jamani, na mabanda wanafanya wanawezeka.
Kesho mwalimu nitakuletea inshallah.
Msifanye hivyo.
Tumepitikiwa.
Msifanye hivyo. Tunapata tabu sana kusema.
Inshallah kesho tutakuletea kitabu chetu.
Asante. Wallahi nikikusikilizisheni sauti ya wife. Madam nyinyi ni wanawake kama wewe. Wallahi naogopa. Baadhi yenu hapa waweza wakashikwa na pressure. Anavyoangua kilio. Tena kilio anakiangua, anadondoka ngazini. Na unasikia anavodondoka na mtoto kadondoka. Yaani atoka baada ya tabu akaona nimtumie sauti basi. Sababu nikitoka hapa niende nilale tafrani. Akaanza kutoka ofisini anarekodi sauti, anateremsha nini? Ngazi. Mtihani ukatokea sana. Kadondoka. Mtoto kichwa chini, baba. Akalia kilio. Ananiambia mume wangu, ungekuweko huku nisingedondoka. Ananitia uchungu yule mke wangu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ndio, ungekuweko huku nisingedondoka. Na kama ningedondoka, ningedondoka peke yangu. Huyu mtoto wa watu asidondoke, ati mtoto wa watu wakati ni wangu. Huyu ni wa watu, akija akiumia nitalaumiwa na watu wake. Niliingia uchungu sana. Kwa hiyo msifanye hivyo jamani.
Tusamehe mwalimu.
Nimesamehe.
Kesho inshallah nitakuletea.
Bifagia, nimesamehe.
Tumepitikiwa binadamu.
Nimesamehe. Siba wewe? Unalia nini? Nimesamehe.
Usihisi mwalimu kama tumekudharau.
Hapana. Msijali. Swali langu lilikuwa nini? Kwa nini ile ikaitwa taklifia? Mimi jamani nausomesha usulubu huu kwa watu wote, ila nyinyi inazidi sababu najua nakupelekeni wapi. Mimi naamini, nisikudanganyeni, naamini kwamba nyinyi kwa uzembe wenu ndio mtasababisha nyumbani paendelee kuwa hivi. Kwa uzembe wenu wenyewe. Lakini hapa tulipofikia, natumai kila mmoja keshavaa miwani, mwaweza mkawa ni sababu ya pale kubadilika. Mimi sina wasiwasi kuhusu nyumbani. Nikifa leo, naamini kwamba kuna watu wanaelewa kinachoendelea nyumbani, watapaendeleza. Kwa hiyo jukumu tena ni lenu, sio langu. Nikifa leo, nilikokufikisheni, mnajua nyumbani panaendelea nini. Mnajua kwamba pale nyumbani tumeenda mferejini kwenda kuchota maji kwa nini? Kwa pakacha.
Sasa
Kwa hiyo ni swala nyinyi kubadilisha pakacha mkaweka nini? Do. Usifanye hivyo. Kwa nini zikaitwa taklifia? Hizi zimeitwa taklifia ajili ya hilo. Na mama amekuja na mfano hapo tulipouliza kwamba jamani, nani ataye tupa mfano, sababu tumekuelezeni kwamba ibada yote ni mashaka kwa mwanadamu. Ni wewe dai ndio utawalea watu kubadilisha haya mashaka kuwa nini?
Talazu ilikuwa ni raha, na tukasema imetokeza kutokana na malezi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata kutokana na malezi ya yale walioyarithi kwa Rasuli, imetokea pia enzi za matabiina. Nani atatupa mfano? Mama ametoa pale mfano wa vita walivyokwenda, akaambiwa Jafar. Baada ya Jafar akawa nani? Akawa nani? Hapo ndio ilipokuwa swali, watu wakamtizama. Mama alikuja na kisa bila kuwataja majina. Mimi nafanya hivi kimakusudi ili uwe unajua kwamba elimu zote zinafanya
Tegemeana.
zinaingiliana, na ukiwa na ujanja wa kuunganisha ile na ile na ile na ile na ile na ile, wallahi watu wanakushangaa. Kwani jambo gani lililosababisha Sheikh Nasr achukiwe Zanzibar? Allah alimpa kipaji cha kuunganisha lile na lile. Wakaanza debe. Ah, hana elimu chochote yule. Anaenda kutoa hutuba na vitu zitoa kwenye nini? Kwenye vitabu. Kwenye vitabu. Wakaanza kupiga debe kwa kumuonea nini? Chuki. Yule alikuwa Abdullah bin Rawaha. Ibn Rawaha. Mama mwalimu wa sira mama. Lakini sikulaumu sana, maana nakujua na kufuatilia vizuri na toka uanze kuhudhuria durusi zangu. Mnisamehe. Mnisamehe. Hakuna multazima kama wewe. Muniwe radhi tena munisamehe. Sikumuonapo mtu kama wewe ma. Na ushahidi huwa uwanja wa ndege twashindana na mama vikumbo mlangoni, niingie wa mwanzo mie. Huyu hapo mnamuona, hakutokeza mtu kuja kabla yake. Kwa hiyo alikuwa ni Abdullah bin Rawaha. Baada ya Abdullah bin Rawaha ndio akawa nani? Akawa nani? Akawa nani? Baba yake Usama alikuwa nani? Zaid. Tumeelewana? Zaid bin al-Harith. Rasuli alisema nendeni, atayechukua raya ni nani? Jafar. Jafar ikitokeza ameuliwa. Tumeelewana? Anaingia nani? Abdullah ibn Rawaha. Akitokeza Abdullah ibn Rawaha ameuliwa, unashika nani wewe? Zaid. Akaishi hapo. Tizama hawa wamebashiriwa vifo tayari, wameshaambiwa kwamba nini? Abdullah ibn nani? Rawaha atafanya atakufa na nani? Na Jafari atakufa. Si ndio bishara hiyo? Wa mayantiku anil hawa, ameshawaambia atapouliwa Jafar shika nani? Lakini haikusababisha Jafari akasema ni siendi. Unaona talazuz? Unaona talazuz hiyo? Mtu ameshaambiwa kwamba unaenda kufa na anaenda. Lakini mama, ulipotaka kustadili napo, ulitaka kustadili na nani na Khalid kwamba baada ya wale kufa akaja kashika mtu mwingine hakutajwa. Sivyo ndio ulitaka kustadili?
Yule wa mwisho akawa hakutajwa, akakamata nafasi.
Hapo sipo. Ustadili na hawa kuonesha talazu kwamba haukuona tabu, haukuona ni mashaka, ni mashaka. Mtu ameshabashiriwa nini? Kifo, kwamba unaenda kufa na hajizuii kufanya kwenda, anaenda.
Na yule kwamba ashaona wenzake wamekufa, lakini vile vile hakuvunjika moyo, akaona akamate tu, hata kama atakufa naye.
Ndio. Lakini watu walikwenda wanajua kwamba atarudi nani? Zaid. Hivyo ndio watu walifikiria. Wale mujahidina wanaenda wanajua kwamba anaenda kuuliwa nani? Jafar, na atauliwa nani? Abdullah bin Rawaha. Atarudi na jeshi nani? Zaidi.
Sababu Rasuli aliishia kwa nani? Kwa Zaid.
Zaidi.
Wakashangaa Zaid ameuliwa, wakafadhaika. Tumeelewana? Walipofadhaika, mbona ameuliwa Zaid? Na hali ile Rasuli aliishia kwa nani?
Zaidi.
Kwa Zaid. Ma, mbona mmeingia unyonge namna hiyo?
Mm.
Siba wewe. Kwa nini unaingia unyonge? Yametokeza tu kuja na kazi. Mbona watu jamani, mnisamehe, mimi sikuelezeni hivyo kwamba nataka kutieni unyonge, hapana. Siba wewe. Na kuomba rudi na ile hali uliyokuwa nayo. Mbona namna hiyo? Basi kumbe ndio mlivyo eh. Mbona mnanifanya hivyo? Msifanye hivyo. Yameisha jamani, nimeshasamehe, yameisha, yameisha, tuendelee. Wewe hutaki hata kusikiliza sasa hivi.
Nasikiliza ustazi.
Naona kila muda unanyanyua handbag hiyo kwa unyonge yani. Sasa tutafika vipi? Kwa hiyo watu walikuwa wanajua kwamba Jafar nani Zaidi atafanya nini?
Atarudi.
Atarudi. Wakashangaa kauliwa, ndio wakafadhaika. Baada ya kufadhaika watu wameshindwa ndio wameshafadhaika. Tulilotarajia silo. Basi Khalid alivyoona hivyo akaona da, mimi naenda kubeba ile raya hata kama
Nitarudia.
tumeelewana, si tatizo nikiuliwa, si tatizo. Naenda. Na mjue kwamba mwenye kubeba raya enzi hizo, mtu wa mwanzo anayeuliwa ni aliyebeba bendera.
Ndio.
Sababu bendera ikiwa juu inamaanisha ni alama ya kuambia wapiganaji wenye bendera hiyo kwamba tupo hai.
Haya.
Tumeelewana? Inawashajisha. Kama hawajaiona basi, sababu mwenye kubeba bendera anakuwa ndio kiongozi mkuu. Tumeelewana? Kwa hiyo kiongozi mkuu akifa, nani atatoa amri? Hakuna. Kwa hiyo akaona Khalid kwamba mimi naenda kuibeba bendera, na baada ya kuibeba bendera nitakuwa tayari nimejitangazia kifo, kwamba yeyote mwenye kurusha mkuki aurushe wapi? Kwangu. Kwa hiyo si tatizo mimi kufanya kufa. Haya. Na pili, tukirudi kwa Rasuli, kama nitalaumiwa na nilaumiwe, maana hakunitaja. Tumeelewana? Okoeni jahazi nyumbani linazama. Mmempata? Lakini ndio hamkuainishwa kuwa nyinyi ni nani? Ni viongozi. Okoeni jahazi nyumbani linazama, kama alivyookoa nani?
Pale.
Khalid. Mwende mwahoji, mukae shura, mpange nyinyi kwa nyinyi, hawa watu tuwasaidie vipi? Mwende mwawekee vikwazo, vikwazo, waboreshe mtaala ili tupate nini? Vizazi vizuri vya nini? Vya elimu. Vya elimu. Vikwazo mwende mboreshe, mkiwahoji tu nyote kwa pamoja kuhusu mtaala, tumeelewana? Watakiona. Sababu bila nyinyi nyumbani pameshafukufa, hakuna nini? Hakuna sana wewe. Kwa hiyo mkiwa hoji tu mtaona mabadiliko yatatokeza. Ama mkikaa tu kimya mnapaua. Hebu tizameni, si walikuzuieni msije na mkaja mkawaaga kwamba tutaenda hivyo hivyo. Tumeelewana? Limetokeza nini? Mmepelekwa jela, mmefukuzwa. Sababu wanajua kwamba nyinyi ndio mliofanya nini? Mliopashika pale. Wakikuambieni kwamba msiende na nyinyi mmeona mnaenda, ina maana mpo tayari kwamba si tatizo kama mtatuachisha tusifanye nini?
Usiende.
Tusipaendeshe. Nao wanajua kwamba wakikuachisheni panafanya nini? Panakufa. Ndio hivyo, mwende mwaone. Mwende mwaeleze, jamani, mtaala huu. Ikibidi kama ni masomo yote si tatizo. Kama ni baadhi ya masomo si tatizo. Nyinyi ndio mnajua mtaala gani mnausomesha pale. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hali ndio hiyo, wewe dai ndio uwalee maamuma. Ibada waione ni nini? Ni ladha na sio nini? Mashaka. Jambo lililosababisha tufeli kwa watoto ni kuwa hatuwakinaishi. Tumeelewana?
Wanaona tunawalazimisha.
Misha.
Hiyo ni pointi kubwa. Ingawa mnaviona vidole ni vya kwangu vo, havilingani.
Havilingani.
Yawezekana tumewakinaisha na wakakinai, tumeelewana? Lakini tena shetani mnajua. Au vipi? Moja hilo, pili utoto. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wewe ukiitwa njoo ututolee nini? Muhadhara. Tumeelewana? Wewe ujue kwamba lengo kubwa la dawa ni kumjenga maamuma, ibada ambayo ni mashaka aione nini? Ladha. Ukamkuta mwenyewe kavaa mwenyewe fulu hijabu bila kufanya kulazimishwa.
Kulazimika.
Hebu tizama swahaba mmoja, wapo vitani kwenye kundi, akawaambia jamaa kwamba mashallah, nimesikia harufu ya nini? Ya pepo. Sasa hivi nimesikia harufu ya pepo. Huyo akachomoka kwenye kundi la nani? La maswahaba wenzio, akaingia na kweli akaiona pepo yake. Watu wakaanza kuuma vidole, wanarudi, ningewahi na yule jamaa alivyosema nasikia harufu ya pepo nikafanya nini? Tukafuatana, tumeelewana, nimeshafuzu. Sasa hivi narudi wapi? Nyumbani. Muda wote shubuhati zitafanya nini? Zaweza zikanitokeza, amali zangu zote nilizozitanguliza ikawa nini? Habaa. Watu wakaanza kuuma vidole, wanarudi Madina ni wanyonge wengine. Besti wangu tulikuwa naye pale ananieleza kwamba nini? Asikia harufu ya pepo, sikumfuata tukenda pamoja. Hivi sasa narudi nyumbani. Wanauma vidole, lakini time iko wapi? Imepita. Wewe ndio utayemlea maamuma. Hivyo hamjaelewa kwamba dai ni sababu ya hali ya jamii kumomonyoka namna hii. Kwa nini? Dai hakutizama kipi.